Namalizia hadithi ya mwisho. Bwana Mtume Muhammad anawaambia sasa maswahaba kupitia Usama bin Zaidi, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adharu ala rijal minan nisai. Muhammad naondoka, Mtume anaaga, muda wangu umefika, naondoka, lakini nyie wanaume sijawaachieni bomu litakalowateketeza siku ya Kiyama kuliko wanawake. Mkikosa kusimama kwenye uchunga, wanawake watawateketeza. Bomu la wanawake. Allah naye anasema baadhi ya wanawake ni maadui. Maeneo manne, maeneo manne kina mama, namalizia, tuseme inshallah. Eneo la kwanza, uadui wenu na fitina zenu wanawake, mnapindua serikali. Tumezoea mapinduzi Zanzibar, kumbe mapinduzi hapo kwenye ndoa. Wanaume wengi tumepinduliwa kichwa chini, miguu juu. Hatari. Wanaume wengi majumbani hatuna sauti, wanawake wanapindua serikali. Tena baadhi ya wanawake mko tayari hata kutumia ushirikina ili umpige kamba mume, unampiga mbele kamba, nyuma kiboko, unapeleka tu namna hii. Akija kwenye mwadhara hapo anaonekana mtu wa maana, nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Nyumba iko chini yako mwanamke, na unatamba. Hii namba nyingine hii. Basi ndivyo hivyo hivyo, wallahi ukajipige motoni. Hii namba nyingine, malaika hii, namba nyingine hii. Tukuombee dua tusikuombee? Sema we dada hapo unamtawala mume wewe. Wewe amka hapo. Unatia aibu wewe. Mwanamke, cha kwanza mnapindua serikali. Tangazo, wanawake wote mliopindua serikali majumbani, aidha kutumia ushirikina ama hila za kimapenzi. Mume aliyetakiwa kusimamia umempindua, amekuwa nyoka hana meno. Jiandae kusimama mahakamani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, andika ujumbe huu kwa kila mwanamke anayesikia hapa. Kama yuko njiani kupindua, mwambie akome, na aliyepindua mwambie hizi ndo salamu, akome kuanzia leo. Usiinuke viwanja hivi, nenda kabadilisha tabia yako kwa mume. Mtakuwa tayari inshallah. Eneo la pili, kina mama, ni kwenye ukewenza. Wanawake wengi kwenye ukewenza mmetupiga wanaume. Wanaume tunashindwa kuwa waadilifu. Unaoa wake wawili, ukigawa zamu huku, jogoo anawika kabla ya alfajiri, kokoliko wewe muda bado, nimeelewa. Ukienda kule kwingine umeshazimiwa taa. Jogoo wika we alfajiri hiyo siwezi. Sijui mnanielewa nyie? Na unatamba, hey, nishamzimia taa. Basi na wewe jiandae kwenda kuzimwa siku ya Kiyama motoni jahannam. Jamani, yapo hayapo? Haya, salamu kwa wake wenza. Uadui wenu kwenye ukewenza. Baadhi ya wanawake kwenye ukewenza mnataka mpewe mapenzi makubwa kana kwamba mmeo hana wake wengine, uko peke yako. Wewe acha ushamba wako wewe. Alafu ndio mnaenda mnaitangazia jamii, wanaume sio waadilifu, kumbe wewe mmoja ushampiga dawa. Wanaume tumewakosea nini leo? Wanaume hatuli chakula, tunakula madawa. Tena mko tayari mkachukua kipande cha nyama mkaweka sehemu za siri, hata kikutane na hedhi, mnakuja mnatukaangia na rosti tule na chapati, tukishakula unasema kaisha huyu. Ndio maana wanaume wengi hatuna sauti. Unakuja msikitini watu wanakuambia wewe mke wako mbona eleweki, hamna dharura, anake ndio hivi. Kumbe ushapigwa. Ndio maana tunawaita mje kwenye viwanja hivi tuwanasue. Wewe ushapigwa wewe. Jamani, mwambie simwambie? We baba amka hapo. Haya, eneo la pili, baadhi ya wanawake kwenye ukewenza mnaichafua dini kwa fujo zenu za ushirikina. Tangia kuingia kwako kwenye ndoa, mke mwenzio hajui zamu, mke mwenzio hajui mume, mke mwenzio hajui matumizi. Umekuja kumkuta mke mkubwa ana watoto watano na mmewe, we unafanya juhudi atoke ama akose nizamu, mwenzako analia. Ilo chozi unalomliza mke mwenzio, na wewe jiandae kulia siku ya Kiyama. Tena ikiwezekana tukuombee dua hapa hapa uachwe. Tumuombee tusimwombee? Semeni tumuombee tusimwombee?
We nyodo mshamba wewe, tukuombee tusikuombee tena ukome. Wanawake walio wengi mnaifanya jamii ione ukewenza haufai, kumbe mnatuendea kwa waganga, alafu mnaifanya kutangaza ukewenza, he, moto wa dunia, moto wa dunia. Mbona nyinyi mnatuloga? Tumewakosea nini? Kwani nyinyi si Waislamu? Waislamu ndoa ni wake wawili watatu mpaka wangapi? Wewe unavyoolewa wewe na mwenzako ana haki ya nini? Ujinga gani? Baadhi ya wanawake mnajiona special sana kwenye ndoa. Mke mkubwa hutaki mke mdogo, kakuvamia, wanadandia dandia ume za watu. Kwani una hati miliki? Kenge, shetani, mwana Isaya we. Ni mchambe si mchambe? Na leo namweka kipolo leo. Eneo la tatu la haraka kwenye watoto wa kambo. Sisi wanaume tukiwakuteni ninyi wanawake mna watoto, tukiwaoa tunalea hatulei, ila nyie wenzetu kulea watoto wetu sisi balaa. Kwani nyinyi inakuwaje? Nyinyi ndio mnaokwenda leba? Hebu msikieni bwana mmoja huyu anaendesha gari za highway, anakwenda Burundi. Siku hiyo karudi nyumbani, kurudi nyumbani ana watoto wake wawili, aliacha mke kaoa mke mwingine. Sikieni kina mama. Basi huyu bwana siku hiyo anarudi, anamkuta vitoto vile vinamwangalia sitting room, mke katenga ugali, vitoto vinamwangalia baba usoni. Mume anaviambia vile vitoto kuleni, mama anadakia wameshakula hawa. Mume anamwambia waache wale watoto wamekula ugali wa baba mwanzo. Huyu bwana anajiuliza, hao ndio wamekula? Kimoja kimesema baba, si hatujala, mama ametulisha ugali na mboga ya kuchacha, tumeshindwa. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshindwa baba, basi hebu mmoja ngoja tukakuletee. Wallahi kimeenda kuleta ugali, mboga, wadudu wanaruka, imeoza. Yule baba pale pale michozi namtoka. Haya ndio maisha ya wanangu haya. Asubuhi ya kwenda kazini, kachukua watoto, kaenda nao mtaa mwingine kuongea nao. Wanangu, maisha yapoje? Watoto wanamwambia baba, tunamshukuru Allah aliyekupa uwezo kuja kutukuta leo. Mama anachofanya kila ukirudi anakubusubusu mapenzi bandia ili sisi tusifike kwako. Haya, nyama mlikula mara ngapi baba? Tangia uondoke hatujala nyama hata mara hiyo. Kumbe pesa zote za nyama mwanamke anaficha, anafanyia mambo yake. Unatesa watoto wa watu wewe. Mume alikuambia kabla ya kukuoa, nina watoto wangu wawili, ulikubali. Mbona leo mnanyanyasa watoto? Wamewakosea nini watoto wa kambo? Mtoto mama yake hajulikani alipo, yuko kwa baba, lakini mtoto anasukumwa, hafuliwi nguo, hata chakula anakatiliwa. Wamewakosea nini watoto kina mama? Nyinyi ndio mliokwenda leba, mnajua uchungu wa kuzaa, mbona mmebeba mioyo mibaya? Kina baba, darasa tunaziweka hizi vilio visikike. Tunakwamia wapi? Eneo la mwisho la nne ni kwa wazazi na ndugu. Sheria ya Kiislamu kina mama, mwanamke ukishaolewa pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mme wako. Na mme wako pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi wake. Kwa hiyo ukija kwenye ndoa, wakati unashughulika na kupata pepo, umsaidie mume naye apate nini jamani? Hebu msikieni mwanamke mwenzenu huyu alipoenda kwenye ndoa, kamfundwa na wazee wake, kaambiwa unaenda kwenye ndoa, chunga mambo mangapi jamani? Jambo la kwanza, pepo yako iko chini ya mume, nenda kamheshimu mume. Naam. Jambo la pili, mume wako ana wajibu wa kuwalea dada zake. Ikitokea dada amefiwa na mume ama ameachwa na watoto zake, haki ya dada arudi nyumbani kwa nani jamani? Kwa kaka. Wanaume, maisha yetu yalivyo, mnasemaje? Ikitokea dada yako amefiwa ama ameachwa, anaweza kurudi nyumbani kwako na wanawe? Anaweza kurudi? Mnatukwamisha. Kwa hivyo kilichotokea sasa, kilichotokea maisha yanaenda, kilichotokea maisha yanaenda. Huyu mwanamke mtoto anamuuliza baba, baba, kwani mama alikuuzi nini mpaka ukamwacha? Kingine kimemwambia baba mrudie mama. Vyote vinamlilia baba mrudie mama.
Yule bwana akaenda kumrudia mke wake na jikeili, shetani, kibwengo, makata, subiani, kuhani, Sharif Koko limekokoliwa koo, limeondoka zake. Jamani, hizi ni salamu, heshima ya mume. Mume ni nani? Madarasa Usambani, wapi huku Usambani? Wekeni program darasa, wanawake wajue mume ni nani, na nyie wanaume pia mjue mke ni nani. Sasa leo nimemchambua mwanamke, kesho maulidi sinaendelea. Kesho mkiweza na nyinyi mje